Cha jeshi letu la nchi kavu.
William Samoei Ruto amekamilisha siku 100 katika ikulu tangu alipoapishwa kama rais wa tano wa taifa la Kenya mnamo Jumanne Septemba 13 mwaka huu.
I, William Samoei Ruto,
Ruto na wandani wake walitoa ahadi chungu nzima
In full realization.
In full realization
zilizonuiwa kutimizwa katika muda wa siku 100 mamlakani na zingine katika siku za baadaye.
Katiba ya Jamhuri ya Kenya.
Baadhi ya ahadi zilizotimizwa kufikia leo ni kuundwa kwa hazina ya Hustler, kutenga majukumu ya naibu rais, kuteua majaji wa mahakama ya rufaa waliokataliwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, kurejesha operesheni za bandari Mombasa kutoka Naivasha, mbolea ya bei nafuu kwa wakulima, kuipa huduma ya polisi uhuru wa kifedha, kuunda hazina ya idara ya mahakama na kuunda jopo kazi la kutathmini mishahara ya polisi. Ahadi ambazo hazijatekelezwa ni kama vile asilimia 50 ya baraza la mawaziri kwa wanawake, kuundwa kwa tume ya kuchunguza utumizi mbaya wa mamlaka, kujinufaisha kifedha na bima ya afya kwa wote. Hata hivyo, muhimu zaidi ni kupunguza gharama ya maisha ambayo imekuwa mzigo kwa wananchi.
Ukiangalia kama wale wamelipa hiyo deni yao, unakuta mtu anaharakisha kulipa, umekopa, umelipa kama mara mbili mara tatu kabla ile 14 days kuisha, ukitarajia ya kwamba utapewa zaidi ya zile ulikuwa umepewa mbeleni.
Kuna kama ni swala la unga pia limefinya Mkenya, manake unga haijafika kile kiwango ambacho tulikuwa tunatarajia kifike.
Siku 100 ni changa sana. Siwezi nikasema siku 100 unaweza kuwa umefanya jambo lolote, lakini kusema kweli hiyo siku 100 nimeona mengi mazuri ambayo yametendeka.
He has kept one of the promises that he made about the judiciary, that he will make the judiciary independent by activating the judiciary fund.
Licha ya hayo, viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wameisifu serikali ya Ruto wakisema imefanikiwa pakubwa.
You've already seen the prices of unga, which is a staple food in the country Kenya. It's already stabilizing, coming down. Prices of fuel, by naturally, it's coming down by looking at alternative ways of taxing other than that taxing the core commodity that drives the entire economy of the country.
Aidha, wanataka serikali ipewe muda zaidi kutekeleza ahadi ilizotoa. Majuma mawili yaliyopita, wakati kinara wa Azimio Raila Odinga alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara Kamukunji, Nairobi, alimkashifu rais akisema ameshindwa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya, hasa kupunguza gharama ya maisha.
Alafu sasa nasema naleta Hustler Fund. Hustler Fund. Hii Hustler Fund ati unapewa shilingi 500. 500 inaweza kuanzisha biashara aina gani? 500 itaanzisha biashara aina gani? Alafu ulipe baada ya siku 14. Hii biashara gani utafanya na hiyo? Sisi tulisema nguruwe sita, si mnajua? Tungaje nguruwe sita? Mjue sasa hii ambayo amepatia nyinyi ni deposit ile nguruwe sita.
Raila akiapa kufanya mkutano kote nchini kushinikiza Ruto kutimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya. Giverson Maina, K24, Nairobi.